Nasema ni asante sana sababu kitu ambaye mimi nilisikilia na ndio inatokea. Unajua unaweza ukasema kuna mimi naweza nikawa ni laiboni. Laiboni kwa Kimasai kusema laiboni ni ile mtu ambaye anaweza kusema kitu na ikatokea. Sijabeba tu ile simbo ya heshima ya kutoka Masaini, acha ile Rukuma, kuna simbo fulani inakuwa inabebwa ile ya laibwanani. Ninitamka kwamba tutafunga tatu kwa tatu bila. Kwa bahati mbaya moja ilichuma nasi kwenye penalty, lakini mbili inapatikana, nasema ashengai. Na ile ya kwanza ilifungwa na MAYELE kama vile ambaye mimi ninesema. Na kikosi yetu nimefurahi kwamba vile ambaye tunachasajili watu wa kweli. Sio watu wa kwenda pale alafu wakaenda kufuruga maneno kama vile wenzetu wanasemaje? Wanasema sisi pesa inapungua. Pesa inapungua kivipi? Kwani wakati mnapeleka wachezaji hapo mlikuwa mjui kama pesa inapungua? Mnapeleka wachezaji mkijua wachezaji wataenda kucheza walete heshima ya nchi. Sasa sisi pesa ambayo tunaweka hapo tunakuwa na uhakika naye, na leo tunachangamsha kiwanja na kila mtu akifika hapa anaondoka analia, sisi tunaondoka kucheka. Hiyo ndio heshima ya nchi.
Bamako mliwazidi wapi?
Bamako tunawasidi pumusi, tunawasidi counter attack, tunawasidi vinywaji kwenye counter, tunawasidi kila kitu, ball scroll, tunawasidi nani frustration, kirengesa hiyo nasema. Tunawasidi speed, tunawasidi na mbio, tunawasidi kila kitu. Unajua mtu anamzidi mtu kila kitu. Ile mchezo ya leo ilikuwa inachezwa ni mwendo ya ngili, meno nje, breki kisiki, utumbo inatoka nje. Na ndio mchezo inachezwa hiyo. Na ile wa jamaa anacheza aje. Unajua ukisifia baba yako inakimbia, usifie na ile mtu ambaye inakimbizana naye. Wale jamaa sio wale walicheza na wasikaji jana. Wale leo ni moto. Kuanzia mpira inaanza mpaka mwisho, watu iko ni moto hapa, ni hapa. Unajua Kisinda tunaweza kusema anafukuza upepo. Lakini leo na yeye anajua ni kama akilala ni kama anaanguka kwenye mnasi. Kwa sababu wale jamaa sio mchezo. Na wenyewe wanaondoka wanajua kasi ni siku ile kule hata sijui tulikwama wapi wakadulisa ile goli. Na leo nikataka ile tuta ipigwe na Diarra kwa vile ambayo nilikuwa nitabiri Diarra naye ipate hata kamoja. Sijui inakwama wapi akaachia hii mtu mwingine akapiga hii. Nani Bangala ikabangalisha hii maneno. Na nilijua tu tunatoka 3-3 bila.
Ushindi wa leo una tafsiri gani kuelekea mchezoni dhidi ya US Monastir?
Na tasifiri kwamba hata hiyo tunaenda kushinda, na ndio tasifiri yangu, kwa sababu tunasinda hiyo, tunaenda robo, tunaenda robo, tunaenda nusu, tunaenda kumaliza kazi, tunakuja na ushindi kubwa hapa, tunaweka heshima ya nchi na mataifa mengine. Sisi tunaambiwa tunacheza ushirikina. Ni ushirikina, ni ushirikiano. Ushirikisho. Ni tofauti na wale wanasema wanacheza kimataifa. Kwa ile ni maneno tu. Mpira ni mpira tu. Sasa wao wanasema wanacheza mpira ya nje na si mpira ya ndani. Ni ipi inawahi kutobolewa na miba kati ya mpira ya nje na mpira ya ndani? Ya ndani ndio inalindwa. Na ndio maana umeona tunacheza hapa. Kila tukicheza tunachukua pochi ya mama, tunachukua pesa mingi kuliko wenyewe. Mheshimiwa Rais anasema kila goli milioni 5. Wakifika wenyewe wanachukua 5, sisi tunachukua 15. Wale jana wanaingia wanachukua 5, leo tunachukua 10. Hii inayokuja tunachukua 20. Na tunacheza, unasema tunacheza, wale jamaa tunacheza nao, si mnasema ni wakali zaidi. Lakini nakwambia hii maneno nasema hapa mbele ya chombo ya habari, ndugu watasangaji, mjue watasangaji, mkae mkijua kabisa kwamba tunaenda kuchukua milioni 20. Sijawahi kusema kitu na ikakuwa haitokei, ni lazima itokee tu. Hiyo ni lazima. Na mjue YANGA safari hii ndio timu ambayo inaenda kutasangaja Tanzania yetu mbali kuliko hata ile ya wenzetu. Hata Mwarabu nyeusi hapa inajua kabisa kwamba heshima ya YANGA sio heshima sawa sawa na ile ya SIMBA. SIMBA inaweza vunjika mgongo sasa inafuruta mguu chini. Ni tofauti kabisa na ile kama mnakumbuka vizuri, kulikuwa na Mosironi alikuwa kule, Misikoni alikuwa pale, kulikuwa na wachezaji wote wakalikali, lakini tukakutana Zanzibar, Onyango akachukua milioni 1 akanunua iPhone. Sijui walimnyang'anya ile. Wakasema hii tuchange tuchonge kombe yetu wenyewe. Tuliwafunga moja na wakuweza kutoa. Na ndio vile ambayo sasa hivi sisi tukifunga haitoki. Hiyo inakuwa ni ndoa ya Kristo, haitoki. Yaani ni mpaka mwisho. Na leo tunafunga 2, tunachanuka mpaka mwisho. MAYELE nitampa ng'ombe kweli.
Tena
Nampa ng'ombe ambaye inenyepa ikienda kula mshikaki, inakuwa inakula mshitaki ya ng'ombe. Sio umpe ng'ombe na mgongo kama msumeno. Ukilasa hivi unaweza ukakata naye mbao. Ndio hawa jamaa wanapata maneno ya kutuambia. Safari hii hamuna maneno. Safari hii ni ukweli kwa ukweli. Kama mama iniahidi milioni 5, Na inatoa milioni 5 5 kweli kila goli. Kwa nini na sisi wa Masai tukiahidi tusiweke ukweli? Na ninataka hata tutoke naye hapa. Unajua kuna kipindi nilisikia kuna mtu mmoja ilishinda ikachukua kiatu. Nilimtengenezea MAYELE kiatu ya tairi. Sema ina bahati mbaya tu, sijui ilitokea nini, nikapata safari nikaenda Ngesi Simanjiro sababu nilienda kutazama ng'ombe yangu moja ilifunjika mguu, bahati mbaya iliingiza kwenye simu mguu. Ndio maana sikuweza kuleta hiyo zawadi. Nilitaka nimpe zawadi. Safari hii YANGA inatetemesha taifa. Kweli uongo? Unaona inafunga vibration. Haiwezi kusema, inatoa mlio.
Umesema kwamba?
Eni unaona inasahau.
Rudia tena mimi nitakujibu.
Lisima data.
Ongea, unasema kwamba
Ngoja, YANGA inatishia amani, haitishii amani.
YANGA sikatai, mko vizuri.
Ndio.
Mmejipanga, mko imara. Ujue marehemu Magufuli kuna neno alituambia sisi hapa Simba.
Sasa je. Ndio.
Tunacheza na Kagera. Alisema kwa Simba hii naviona haifiki mbali. Ile neno viongozi iliingia akilini marehemu Magufuli. Wakatoka pale kwenda kusajili wachezaji wa maana. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunatukanwa tena, lakini tutajipanga Masai na tutarudi kwenye form na tutafika mbali.
Ndio. Hii ni Simba ya kike sasa.